Ndani ya moyo wa mtu Mungu huwekeza akili. Mithali 3:4. Soma.
Nasoma kwa msaada wa Roho Mtakatifu. Amen. Kitabu cha Mithali sura ya 3 mstari wa 4. Biblia inasema, ndivyo utakavyopata kibali na akili nzuri mbele za Mungu na mbele ya mwanadamu.
Ndivyo utakavyopata kibali na akili nzuri.
Na
Akili nzuri. Akili nzuri, ule uwezo wako wa kufikiri mambo, uzoefu wako wa kufikiri mambo hasa katika Mungu, uko moyoni. Kwa hiyo moyo wako umebeba tafakari kubwa ama tafakuri kubwa kuhusu maisha ya kiroho ulionayo. Kwa kawaida Mungu hutoa akili nzuri kwa ajili ya kufikiri kwetu na kuhisi kwetu. Sema amina. Huo ndio moyo ambao haujaharibika, unakuwa na akili nzuri. Kwa kufikiri kwa mtu huyu, atafikiri kwa kina mambo ya msingi, fikra zake zitawaza mambo ya msingi, na bila shaka atafanikiwa kwa sababu anachokifikiri ndio mpango wa Mungu. Akili hii nzuri inaweza kuharibika, ambayo inatoka moyoni inaweza kuharibika. Kitabu cha Waefeso, Timotheo wa kwanza sura ya 6 mstari wa 3 mpaka wa 5.
Timotheo wa kwanza sura ya 6.
Vitu hivi saba vyote ndo vinaunda moyo. Nitaka kusahau hapo. Yaani moyo wako wewe ndo umebeba hayo mambo yote mangapi? 7. Ndo linaitwa ni moyo. Ndo linaitwa ni moyo. Moyo umebeba hivyo vitu vyote viko hapo ndani. Ndio maana Sulemani anasema linda sana moyo wako, kwa sababu huko ndiko zinakotoka chemichemi za uzima. Hayo mambo saba hayo yote ndo uzima wenyewe. Soma.
Nasoma kwa msaada wa Roho Mtakatifu. Kitabu cha Timotheo wa kwanza sura ya 6 mstari wa 3 mpaka wa 5. Mtu awaye yote akifundisha elimu nyingine,
Mtu awaye yote akifundisha elimu nyingine,
wala hayakubali maneno yenye uzima
wala hayakubali maneno yenye uzima ya Bwana wetu Yesu Kristo,
ya Bwana wetu Yesu Kristo, wala mafundisho yapatanayo na utauwa,
wala mafundisho yapatanayo na utauwa, amejivuna, wala hafahamu neno lolote, ana wazimu.
amejivuna, wala hafahamu neno lolote, bali ana uwazimu wa kuwazia habari za maswali.
Moyo, akili ya moyo inaweza ikaharibika ikaleta wazimu, ukawa unatafakari vitu vya kiroho kiwazimu wazimu, uelewi. Kwa sababu hii ndio inakupa wewe uwezo wa kuchakata mambo hasa ya kiroho yanapokuja. Kwa hiyo akili ya kiroho ikiharibika, unakuwa na wazimu. Ndio maana unaweza ukaambiwa neno la Mungu na usilielewe. Kutokuelewa neno la Mungu, tafsiri yake akili ya moyo imeharibika. Kwa sababu neno linaanza kwenye ufahamu, linaenda moyoni, linachakatwa. Linachakatwa. Kumbuka tunazungumza moyo wa mtu, hasa moyo wa mtu wa ndani. Semeni amina. Na ili uone hujaelewa ulichofundishwa, ukifanyii kazi ulichofundishwa, hii ina maana hujakielewa. Maliza hapo 6, tuende mahali.
Na mashindano ya maneno
Na mashindano ya maneno.
ambayo katika hayo
Mtu ambaye ameharibika akili huwa na mashindano ya maneno. Mtu mwenye mashindano ya maneno unamuona katika hali ya kuharibika kwa moyo wake. Mtu aliyeharibika moyo utamuona kwenye mashindano ya maneno, na ambayo katika hayo maneno yanatoka mambo ya usuda na maugomvi na matukano na shuku mbaya
ambayo katika hayo hutoka usuda na ugomvi na matukano na shuku mbaya na majadiliano ya watu walioharibika akili zao,
na majadiliano ya watu walioharibika akili zao.
walioikosa kweli.
Wako watu walioharibika akili zao. Moyo ukianza kuharibika, akili ya moyo inaharibika, fikra yako inakuwa fupi, naanza kufikiri tofauti na ulivyokuwa unafikiri mwanzo. Hata ukikaa hivi uoni, unaona akili yako ni kama imetiwa giza, fikra yako inapofushwa. Sema amen.
Amen.
Sema amen. Stari.
Huku wakidhani ya kuwa utauwa ni njia ya kupata faida.
Asante. Kwa hiyo nilianza kwa kusema akili ya moyo inaweza kuharibika kama hujailinda. Na kanisa la leo tunachokipitia ni uharibifu mkubwa unaofanyika kwenye moyo, kwa sababu moyo ni sehemu ya ndani iliyobeba mambo muhimu kwa ajili ya maisha ya mtu. Katika kitabu cha Mathayo sura ya 13 mstari wa 15, sorry, mstari wa 3 mpaka wa 6, samahani.
Tasoma kwa msaada wa Roho Mtakatifu.
Ehe.
Mathayo 13:3 mpaka 6.
Ndio.
Akawaambia mambo mengi kwa mifano akisema,
Akawaambia mambo mengi kwa mifano akisema, tazama,
tazama, mpanzi alitoka kwenda kupanda.
mpanzi alitoka kwenda kupanda.
Hata alipokuwa akipanda,
Tunapopanda lazima kuweko na mambo muhimu. Cha kwanza lazima kuweko na udongo.
Amen.
Sema amina. Mpanzi ameenda kupanda.
Kupanda.
Hapo ndo utakuta kuna aina nne za mioyo. Hapo mpanzi amekwenda kupanda mbegu zake, udongo, mbegu. Lakini hatupandi tu, tunapanda ili kuona matokeo ya mbegu tuliyoipanda.
Amen.
Semeni amina. Wakristo wengi neno la Mungu halitoi matunda, halina mbegu kwa sababu halijawahi kuota. Na halijawahi kuota kwa sababu inawezekana mbegu ilianguka kwenye moyo ulioharibika. Soma, tunaenda taratibu, utanielewa. Ni neno ambalo, kumbuka, nguvu ya toba. Mwisho tuko kwenye toba. Sinaongea na mtu aseme amina hapa. Tunaenda kwenye toba, tena toba ya kumaanisha kwa watu watakaonielewa. Twende.
Hata alipokuwa akipanda,
Hata alipokuwa akipanda,
mbegu nyingine zilianguka karibu na njia,
anapanda mbegu zile zikaanguka karibu na njia, ndege wakaja wakazila.
ndege wakaja wakazila.
Ndege zile, moyo wa kwanza huu unaitwa moyo njia, udongo ulioharibiwa na miguu ya watu ama wanyama. Hukulinda, mwenye shamba hakulinda, watu wakapita sehemu yoyote kama kuna shamba, halafu binadamu.
Binadamu wakapita pale, ardhi ile haifai kwa sababu imeondolewa ubora wake, si ndio wapendwa wangu? Nani ashawahi kuwa mkulima hapa afu watu wakatengeneza kanjia katikati ya shamba, eneo lile hata mbegu haioti, haiwezi, kwa sababu ile ardhi imeondolewa ubora wake, imekuwa ngumu, mbegu haiwezi kujifukia, si ndio?
Kweli kabisa.
Kwa sababu watu wamepitisha miguu yao. Sasa kuna watu mko hapa kwa sababu ya kutolinda mioyo, kuna watu wamekanyaga mioyo yenu, watu wamekanyaga wakafanya umekuwa mgumu. Ni kana kwamba unajilinda hivi, lakini kumbe moyo wako umeshaharibika tayari. Moyo ambao umekanyagwa na watu, umekanyagwa na watu, wamepita watu kwenye moyo, hauwezi ukawa na ibada njema. Dada, watu wamepita, wameumiza moyo, huwezi ukawa na ibada njema. Hakuna unaloliamini, moyo wako haujawahi kuwa huru. Na ndio maana leo tunahitaji toba kwa ajili ya uponyaji wa moyo huo. Naongea na mtu aseme amina hapa. Watu wanapita, hakuna mahali. Watu wakipita, kuna mbegu itaota pale, hakuna. Ardhi inabadilika, inakuwa ngumu, inaondolewa ubora. Kwa hiyo mbegu ikianguka pale, tusitegemee matunda, itabaki nje, watapita ndege, watainyakua. Tena kwa tafsiri ya neno la Kiingereza, ukisoma kwenye tafsiri zake hayo mamifano, inaonekana kukwapua. Yaani anakuja muovu anakwapua kama kipanga, anakwapua anaenda nalo, kwa sababu hakuna mahali limechimbiwa. Moyo haupitishi. Ili ujue wewe moyo wako umeshaanza kuharibika, hauna mabadiliko. Pamoja na mahubiri yote unayofundishwa, hauna mabadiliko. Neno la Mungu kwako wewe sio msaada, kwa sababu haliingii, linakuwa juu juu tu, hulielewi. Na ndo anasema hivyo hapo kwenye ile mifano pale mbele pale kuna tafsiri zake. Nenda kwenye hizo tafsiri ili tusichukue muda mwingi hapa.
Mstari wa 10
Ni mstari wa 10. Una uhakika ni wa 10? Soma.
kuanzia 18.
Sasa wewe unaniambiaje?
Basi ninyi sikilizeni mfano wa mpanzi. Kila mtu alisikiapo neno la ufalme
Kila mtu alisikiapo neno la ufalme asilielewe.
asielewe nalo.
Kuna watu huwa wanasikia lakini hawalielewi kwa sababu ya mioyo imeharibika. Mioyo imekuwa mizito migumu. Yuko kanisani lakini haelewi. Na hii ni hasara, kwa sababu hutayaona matunda. Hapa wahubiri wanahubiri sana sana, neno la Mungu liko hivyo clear, wala haligoshiwi. Kwa nini ubadiliki? Neno la Mungu li hai tena lina nguvu. Waebrania 4:12, si ndio?
Amen. Ndiyo baba.
Nifungulie hapo, weka soma tu leo, umekaa wewe, usisimame, kaa tu, soma tu, umekaa.
Waebrania 4:12.
Inasema nini?
Maana neno la Mungu li hai,
Neno la Mungu li hai tena lina nguvu.
tena lina nguvu, tena lina ukali.
Nguvu yake inaweza ikabadilisha mambo. Why ubadiliki? Kwa sababu wewe neno haliingii. Haliingii kwa sababu moyo umeharibika, wewe umeharibiwa na miguu ya watu. Hukulinda moyo. Akaingia Asumani akakanyaga pale, kaingia nani nani akaharibu pale. Moyo wako umekuwa sumu, haupitishi kitu. Hata wakihubiri unaona kama wanacheza tu. Moyo huo umeharibika. Sasa usipoteze muda, na Mungu ameturejea kwa namna ya tofauti. Tunahitaji mabadiliko. Sema amina. Halielewi. Soma, hebu maliza hiyo Waebrania, turudi kule.
Neno la Mungu liko hai, tena lina nguvu, tena lina ukali kuliko upanga uwao wowote ukatao kuwili, la choma.
Tena lina nguvu, tena lina ukali kuliko upanga uwao wote wote ukatao kuwili, tena la choma hata kuzigawanya nafsi.
Huyu hachomeki, huyu mwenye huu moyo hachomeki na kitu chochote. Ukiwa unahubiri anakuona kama unapiga panda. Hachomeki kwa sababu moyo wake ulishakanyagwa kanyagwa, rutuba ikabadilika, likawa ni udongo zito, baya, gumu, haliwezi kuotesha chochote. Sisi tunaamini tunapoachilia mbegu hii tunahitaji yote yote yote, sema amina. Tunataka yote ikatoe matunda. Ndio maana ya neno la Mungu. Hivi unadhani kwa nini watu wanachukulia neno la Mungu rahisi? Wameharibika, wameharibika, mioyo imeharibika. Nikasema Ijumaa hapa niliona jambo la tofauti. Of course mimi naheshimu protocol, na protocol ya mwezi huu ilikuwa ya vijana. Ukiona nimesimama hivyo, ujue hiyo ni special mission, na ni lazima ina matokeo mabaya kama sio kuisema. Unanielewa ninachosema hapa? Matokeo yake kuna watu walikuwa wanakwenda kucrash kwenye maisha na familia zao. Ukiona Mungu amekuja hivi, hakikisha unayasikiliza kwa makini maneno haya na unayafanyia kazi. Mtu aliyeharibika moyo hata amina asemaje? Utaona tu yuko tu kakaa hivi kama ananielewa, kumbe moyo umeharibika. Yupo tu. Nikaona watu wako bize, wanafanya vitu, wanafanya vitu, na wakapangwa mstari. Ijumaa sikuifafanua vizuri. Wakapangwa mstari, wengine nawajua na wafahamu, wengine siwafahamu. Wakapangwa mstari, lakini wanaonekana ni kama watu wako busy kufanya kazi ya Mungu, wako busy. Wa kwanza akapasuka, nikaona anapasuka hapa kifuani, likatoka limoyo, yani moyo moyo, na bado yuko hai. Na wa pili na watatu na wengine na mwingine na mwingine, mamioyo yakawa nje makubwa hivi, yanapumua yanapumua. Ghafla wa kwanza moyo wake ukaanza kubadilika, ukawa mweusi. Nafikiri tunajua moyo ulivyo, sio mweusi. Ukiwa mweusi daktari, matatizo, sio? Likawa jeusi, na wa pili na watatu na wanne mpaka wa mwisho, mioyo ile yote ikawa na rangi nyeusi. Ndipo niliposikia sauti ikiniambia, mioyo ya watu wangu imeharibika, wanatenda kwa kujikinai. Ndio nikapewa Kumbukumbu la Torati, tulisoma sura ya 17 mstari wa 12. Kwa sababu ya kuharibika mioyo ya watu, kimeingia kiburi na kujiona na kutenda kwa mashindano. Mioyo imeharibika kwa sababu ya vitu ambavyo, kwa sababu ya shamba lililoharibika liwezi likatia mbegu ikakaa pale. Soma.
Na mtu afanyaye kwa kujikinai,
Na mtu afanyaye kwa kujikinai, kwa kutomsikiza kuhani asimamaye hapo kwa ajili ya kumhudumia Bwana Mungu wako au mwamuzi, na afe mtu huyo, nawe utauondoa uovu katika Israeli.
kwa kutomsikiza kuhani asimamaye hapo kumtumikia Bwana Mungu wako au mwamuzi, na afe mtu huyo, nawe utauondoa uovu katika Israeli.
Unasikia maneno magumu sana. Soma, nataka kanisa lote usome hapa. Twende 1 2 3.
Na mtu afanyaye kwa kujikinai,
Afanyaye kwa kujikinai ni afanyaye kwa kiburi, kwa kujiona, kwa anavyotaka yeye, sio neno la Mungu linavyotaka. Mtu ambaye akili ya moyo wake imeharibika hafanyi Mungu anachokitaka ama anachokielekeza, anafanya anachokitaka yeye.
Ukianza kuona umefikia hiyo hali, moyo wako umeharibika. Nazungumza na wewe. Nasema nazungumza na wewe. Ukifika mahali ukawa unafanya unachokiona chema kwako wewe na si kile Mungu anachokiona, umeshaharibika moyo. Biblia inasema iko njia ionekanayo machoni pa mtu kuwa ni njema, lakini mwisho wa njia hiyo ni mauti. Yako mambo tunayoweza kuyaamua sisi wenyewe, lakini kumbuka sisi ni watu, ndio maana tumeokoka ili Mungu aamue badala yetu. Sijui kama unanielewa na useme amina. Mshike mkono jirani uliyekaa naye, mwambie unasikia unaambiwa nini hapa wewe? Mtu aliyeharibika moyo hata hawezi kukushika mkono, kwa sababu ni moyo lile halielewi huku nini kinatoka. Amekaa tu. Shamba hili limekanyagwa na watu, mbegu inaanguka nje. Ungekuwa unanielewa kanisani usingekuwa unachelewa. Ungekuwa unanielewa usingeacha ibada na maombi. Nikasema hapa tuna maombi ya kila siku saa 8 usiku. Wako watu hawaombi. Hawaombi sio kwa sababu hawajaelekezwa, hawataki kuelekezwa kwa sababu mioyo yao imeharibika. Wanajiona kwamba mimi bana, mimi nimeshafika mahali siwezi tena mambo haya, nimeshakuwa mkubwa. Umeshaharibika moyo. Kama ni jiwe, huwa tunaita jiwe la utelezi ya mtoni kule, ukilikanyaga lile unaanguka. Ndio Wakristo tulionao. Nikakumbuka vijana praise and worship team ya kanisa wana t-shirt zimeandikwa moyo wa ibada, si ndio? Moyo wa ibada. Kumbe hata ibada inahitaji moyo, lakini wa aina gani? Moyo safi. Heri wenye moyo safi, wakimwabudu Mungu atashuka. Si watamuona. Wana sio kwamba utamuona siku ya mwisho, unaanza kumuona saa hii hapa duniani. Unaanza kumuona kwenye ibada ulizonazo, unaanza kuona kwenye maombi unayoomba. Moyo wako ukiharibika, Mungu anajificha, hawezi kuja. Ndio maana wako watu wengine wanaomba, yeye haombi na wala hasikii kuomba, hajisikii nini, moyo wake umeharibika. Namwomba Mungu leo akusaidie. Ningetamani moyo wako uwe moyo wa ibada, uwe moyo wa ibada, uwe moyo ambao Mungu atayaona hayo mambo yote. Kwa sababu kama akili yako itaharibika, sasa kufikiri kwako kunakuwa kumeharibika. Na ndio maana unakuwa huko vice versa. Watu wanamwabudu Mungu, wewe unacheza na simu. Akili yako imebadilika. Watu wanaimba sifa, wewe unanena kwa lugha. Shaka. Watu wanaimba, cheza, ruka, yekeke sentere momo, yeketele momo. Huo wote ni moyo kuharibika, akili ya moyo imeharibika, umeshakuwa vice versa. Kushoto ni kulia, kulia ni kushoto. Mbele nyuma, nyuma mbele. Wewe unafikiri hakuna wewe wa kiroho? Mwehu wa kiroho ni yule asiyeenda na jambo. Wenzako wanaomba, wewe unatazama watu midomo. Baba, katika jina la Yesu. Huyu naye kumbe huwa anaomba. Nilikuwa na ibada ya vijana hapa tarehe 14. Semeni amina. Nilikuwa na ibada ilikuwa ya moto. Lakini ninyi mlikuwa wasaidizi huko chini. Kuna watu walikuwa wanazunguka kama pia. Wakianguka huku yeye anakaa hivi, anawaangalia. Wakianguka huku anarudi tena huku. Mpaka nikawa nasema huyu yuko ibadani ama yuko kwa ajili ya jambo gani? Na sio mmoja, kaki 10. Wameharibika mioyo. Inawezekana waliharibiwa na mafundisho, wakaambiwa ukiingia kwa Pentekoste uwe makini. Uwe makini. Ni kama wewe tu ulikutana na ninja mmoja prophet akakukanyaga, saa hii hata huamini mtu. Usifikiri wote wanakukanyaga. Ulikanyagwa kule, achana na historia. Kule kukanyagwa kupo.
Na ndio maana unapaswa kulinda moyo. Mlinzi wa moyo sio Mungu. Mungu, Daudi anamuomba awe mngojezi wa kinywa, sio moyo. Moyo ni wewe. Sinaongea na mtu aseme amina hapa. Kuna watu leo hata ukimwambia neno la Mungu haliingii, kwa sababu alishakanyagwa mahali, moyo ukabadilika. Na mwanadamu moyo ukibadilika ni mbaya kuliko hata shetani mwenyewe. Moyo ukibadilika wa mtu, mtu anakuwa mbaya, shetani akasome. Shike mkono jirani uliyekaa naye, mwambie hata mimi nakuona wewe. Kuna wangapi wananielewa waseme amina hapa? Kwa kawaida mimi leo nilikuwa sitaki ucheke kabisa hata kidogo. Yaani nataka uwe serious. Utazame hilo limoyo lako limekaeje. Kwa sababu wanangu, tunapoteza muda. Maneno tunayopewa hapa ni maneno makubwa mno. Maneno ambayo kwa mtu anayeyafanyia kazi lazima maisha yake yabadilike. Kwa sababu huku hatuna kitu kingine zaidi ya hilo neno. Lakini hilo neno linaanguka wapi? Mathayo 4:4 anasema hatutaishi kwa nini? Kwa mkate, bali kwa kila neno linalotoka kwenye kinywa cha nani? Cha Mungu. Sasa hilo neno linaanguka kwenye shamba, kwenye udongo wa aina gani? Wa aina gani? Kwa sababu katika maisha ya kawaida watu waliookoka ndio watu pekee wanaweza kubadilisha mambo, wanaweza kuishi maisha ya maana. Watu waliookoka kwa kuamini neno. Neno hilo unaliamini limeanguka kwenye udongo wa aina gani? Kama ni huu wa kwanza, halijawahi kukaa ndani, halijawahi. Na ndio maana uko hivyo, kila mwaka unaangushwa na zinaa, sababu neno halijawahi kukusaidia. Kila siku una kiburi, neno halijawahi kukusaidia. Neno la Mungu likikaa kwenye rutuba linakuambia kiburi hutangulia maangamivu, na utabadilika automatically. Utasikia neno linakubadilisha. Biblia inasema kwenye Mithali, maandalio ya moyo ni ya mwanadamu, sura ya 16 nadhani mstari wa kwanza. Maandalio ya moyo ni ya mwanadamu, jawabu la ulimi kutoka kwa Bwana. Anayeuandaa moyo ni wewe, si ndio? Ni hiyo 16. Tusome wote hapo, soma chapa wote tu.
Maandalio ya moyo ni ya mwanadamu.
Anayeuandaa moyo wake ni nani? Si wewe mwenyewe, ni wewe. Unataka uweje? Ni maandalizi ya moyo wako wewe. Unauandaaje moyo wako? Kutenda kwa kujikinai ni kitendo cha mtu kufanya kwa kiburi na majivuno na mashindano. Huo moyo umeharibika. Manake neno wewe halikusaidii. Wako watu ni wasumbufu tu kwenye maisha ya kawaida ya kiroho. Akija kwa wamama mtasikia usumbufu wake, kumbe alishaharibika moyo. Akija kwa vijana ana usumbufu wake, kwa sababu moyo ulishaharibika. Neno alimsaidii. Hiyo ni aina ya kwanza ya nini bwana? Ya moyo. Moyo tunaita moyo njia. Yaani moyo una uwezo wa kupokea kitu lakini halikai. Wanakwapua watu, wanachukua vibaka, wanaenda nao. Mtu wa pili,
Mathayo 13 mstari wa 5.
wewe kule kwenye tafsiri usinirudishe huko chini, 18 huko, sio 18, sio 10,
18.
18.
Ndio
Wewe unachanganyikiwa. 10 na ngapi hapa?
19.
Umesoma 10 na ngapi mara ya kwanza?
18.
Haya, soma 19.
Kila mtu alisikiapo neno la ufalme asielewe nalo, huja yule mwovu akalinyakua
Akalinyakua
lililopandwa moyoni mwake.
lililowekwa moyoni, lakini alikuingia, lilitupwa, lakini alikuingia, likabaki liko linaelea. Shetani akaliondoa haraka. Ili mtu huyu, endelea.
Huyo ndiye aliyepandwa karibu na njia.
Huyo ndo aliyepandwa karibu na njia.
Naye aliyepandwa penye miamba
Kuna mwingine unaitwa moyo jiwe. Huyu moyo jiwe ana ndo moyo na wenyewe, lakini ni moyo jiwe. Anaweza kusikia neno la Mungu. Twende.
akalipokea mara kwa furaha,
Akalipokea neno la Mungu kwa furaha, akasema, wow, asante sana, neno zuri nimelifurahia.
lakini hana mizizi,
Oh, haleluya, asante sana. Wakamtia moyo mhubiri. Ule unaitwa wakulima wanajua, unaweza ukaenda kwenye mwamba, kwenye jiwe, ukakuta kuna viudongo vichache. Aidha wakati wanalima kuna mtu alirusha vikakaa pale kwenye jiwe, na wakati wanazimwaga zile mbegu kuna kambegu kakadondoka pale. Kwa ajili ya udongo ule mchache kataota. Semeni amina. Wakulima, si mnajua hicho nachosema, hasa wa kwenye miamba kule Iringa, si wapi wapi, mnajua. Kataota kale kambegu pale, kataota. Lakini kwa sababu ya ule mwamba, huo mmea hautakuwa na mzizi, mizizi yake haitakwenda chini. Neno amelipokea kwa furaha, lakini halina mizizi. Huyu ni tofauti na wa kwanza. Huyu wa kwanza haliingii kabisa, liko nje, linaenda na nani? Na mwewe. Huyu wa pili linaingia na linaota kidogo, linaota, lakini hawezi kulisimamia. Kwa nini? Kwa sababu ndani moyo jiwe nilimwamba. Maliza kusoma hapo maneno yake, twende wa chap chap.
lakini hana mizizi ndani yake, bali hudumu kwa muda.
Ana mizizi ndani yake. Hudumu kwa muda kwenye maisha ya kiroho. Kuna watu wanadumu kwa majira. Unamuona wa moto leo, kesho wa baridi. Leo wa moto, kesho wa baridi. Leo anatoa, kesho kazira. Ujue huyo kamwamba kanamsumbua. Moyo mwamba, moyo jiwe. Kuna mtu anasema, Mungu niondolee moyo wa jiwe, unipe moyo wa nyama. Uko moyo wa jiwe unaunguza lile neno lote. Tusome hapo wote. Leo wewe nataka tu uanze kujikagua uko wapi. Hakuna hukumu zaidi ya toba. Ukitubu Mungu anakusaidia na ukauachilia moyo wako. Sinaongea na mtu aseme amina hapa. Watu wanaweza wakapita wakauharibu moyo, lakini haina maana ndo mwisho. Weka maiki yako vizuri wewe. Lakini haina maana ndo mwisho. Ukisikia Mungu anaongea, tafsiri yake unapaswa kuamka upya. Moyo wewe ndio unaujua umeharibika kiasi gani. Utamwabuduje Mungu katika hali hiyo? Utamwombaje Mungu katika hali ya kuharibika kiasi hicho? Ni ngumu. Ni ngumu. Ndio maana unajaribu kuvuta uwepo, hauji. Uwepo wa Mungu huambatana na kile ulichokila kikaweko ndani. Kikaweko ndani. Maombi yote unayoomba yanategemea umekula nini. Neno la Kristo likae kwa wingi. Wapi? Moyoni. Ndio kule unakolitafakari. Kule ndo fikra zako zinakuwa zinatengenezeka kwa mpya ndani. Sasa kama hakuna neno kule, unatafakari nini? Ndio utakwenda pale 13:15 Mathayo pale. 13:15 pale. 13:15 soma.
Maana mioyo ya watu hawa imekuwa mizito, na kwa masikio yao hawasikii vema,
Mioyo ya watu hawa imekuwa mizito, na kwa masikio yao hawasikii vema, macho yao wameyafumba, Wasije wakaona kwa macho yao, wakasikia kwa masikio yao, wakaelewa kwa mioyo yao, wakaongoka nikawaponya.
na macho yao wameyafumba, wasije Wakaona kwa macho yao, wakasikia kwa masikio yao, wakaelewa kwa mioyo yao, wakaongoka, nikawaponya.
Na hata uponyaji hutegemea moyo wako umeelewa kiasi gani, si tu kwa sababu kuna muombeaji anakuombea. Kwani wangapi hapa tuna miaka yote tunakuombeaga uponi? Uelewi, moyo umeharibika wewe. Namba 3, niende hapo chap chap, afu nikatoa tafsiri za hayo mengine, twende tuombe. Ehe, namba 3 kati ya yaani ile kundi langu,
Naye aliyepandwa penye miiba,
naye aliyepandwa kwenye miiba
huyo ndiye alisikiaye lile neno,
alisikiaye lile neno,
na shughuli za dunia
ana neno linaingia ndani, linaota. Huyu linaota kama yule tuliyetoka hapo, na yeye limeota yule, si ndio wapendwa? Mwangalie jirani uliyekaa naye, mwambie unaelewa unachoambiwa, moyo wako umeharibika. Kwa sababu hata nikisema mwambie jirani, mtu aliyeharibika moyo yuko tu ameangalia mbele. Wewe askari, nimesema mwangalie jirani yako, mwambie unaelewa unachofundishwa. Na uwezo ukamwambia mtu unaelewa unachofundishwa, unaelewa unachofundishwa ndo nini? Mwangalie. Nimesema mwangalie, una akili timamu, hujaharibika moyo. Hata kama umeharibika, sianze kuutengeneza. Mwangalie, mwambie. Amekujibu. Naona alivyoharibika hasemi. Rudie, rudie, rudia tena. Umeelewa? Mpaka sasa tuna mioyo mingapi? Aina ya mioyo. Moyo wa kwanza ambao mtu anasikia haelewi, zero kabisa, zero brain ya kiroho. Huyu anaweza kuwa mjanja sana shule, division 1 ya point 7, lakini huku anahesabika zero brain, haelewi. Wewe hujawahi kusoma na majitu hata primary tu, mwalimu yule yule, kitabu kile kile, blackboard ile ile,
Notes zile zile.
max tena notes zile zile.
Notes.
Tena mwalimu anawafundisha mpaka anamuuliza, leo umenielewa? Unasikia, nimekuelewa mwalimu, nimekuelewa. Umenielewa? Kwa sababu walimu wanajua nani ana akili nzito darasa hili, anajua. Anajua. Ndio maana kuna mtu unakuta yeye wanaita nini, ni backbencher tu, yaani akiingia hivi anakaa nyuma. Unasikia mwanasema mliokaa nyuma kule tubadilishane, mkae huku mbele. Kwa huyu mtu umemuua kisaikolojia, yaani atatamani akimbie darasani. Unanielewa bwana? Au mwalimu yule aje aseme, oho, leo tunajifunza tebo ya 9. Wewe fulani unatajwa kule nyuma, hatari. Mwalimu yule yule, kitabu kile kile, mazoezi yale yale, mtu anapata 3 ya 10. Tafsiri yake nini? Hajamuelewa mwalimu, pamoja na kwamba alikuwa anamsikiliza. Ubongo wake mtumishi alishawahi kutufundisha hapa, kuna kusikia na kusikiliza tofauti. Moyo ulioharibika unasikia lakini unaacha, una ignore. Ah, shauri yao. Kwanza sisi ibada mimi nitakuwa naingiaga tu hivyo hivyo. Watanifanyaje bwana? Nitaingia, nitaruka, nitaimba. Mimi napenda kuimba tu. Penda kuimba mwanangu. Unafikiri shetani mjomba wako? Binamu. Shetani anashindwa na moyo uliopokea neno, sio maneno.
Na wala usiseme unajua mimi ni hakuna mtu ataniangusha dhambini. Una neno? Wewe una neno la kumshinda huyo ninja? Unalo? Au unapayuka tu? Kwa sababu jamaa hawezi kuja, wanakujaga wamejipanga. Na wao wanajua hapa lazima niwe na vitu. Unafikiri atakuja kizembezembe? Mnakuja hapa, unajua mimi haleluya, mtumishi mimi niko rohoni. Uko rohoni una neno? Kwa sababu usiigizie watu. Mtu aliyeko rohoni ashindani na mwingine. Sinaongea na mtu mmoja aseme amina hapa. Sio kwamba ninyi mimi huwa mniudhi, mnaniudhi sana wakati mwingine. Sikuambii, sitaki mimi kuharibu moyo wangu. Na ulinda. Najua siku nimeharibika na wewe utaharibika. Nitakupiga pakanga mpaka akili yako itakaa sawa. Nitatoa neno la uchungu. Au nitawatukana mwanzo mwisho. Si moyo umeharibika. Na ndio maana mimi nalinda moyo. Unaweza ukafanya yote ya kijingajinga, mimi nakutazama tu. Sio kwamba umefaulu, mimi nakuangalia tu, kuna siku utapiga mwamba. Nikikueleza jambo usipolifanya, najua huyu moyo wake umeharibika. Siwezi kukulazimisha ufanye. Na mimi Biblia inasema ndugu yako akianguka ujiangalie sana ukimwendea, ili usije kuharibika na wewe. Sababu wako watu wana miiba. Halo? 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 Sasa mtu wa tatu anafanikiwa. Anafanikiwa. Anapokea neno linakaa moyoni, lakini neno lile limeota katikati ya miiba na michongoma, linasongwa na mambo ya maisha, yuko bize. Sikiliza Bwana, kwa Yesu hakunaga ubize, vinginevyo moyo wako umeharibika. Niko bize sana, hakuna cha ubize. Moyo wako umeharibika. Moyo ulioharibika, neno limesongwa, halina matunda, haliwezi kuzaa. Niko bize sana, maisha yananipeleka mbio. Unapelekwa mbio kwa sababu moyo wako umeharibika. Sinaongea na mtu aseme amina hapa. Tunakwambia njoo Ijumaa, huwezi kuja kwa sababu moyo umeshaharibika. Umeshaharibika. Moyo wako umeshaharibika na hautamuona Mungu. Hauna matunda, utabaki hivyo, haukukusudiwa hivyo. Mungu alivyokukusudia sio hivyo. Ila umebaki hivyo kwa sababu umekuwa wa hivyo. Kuna mahali, kuna wakati nikapokea mapendekezo ya President Worship Team, baba tunaomba tuwe tunaanza ibada ya kuimba saa 2, sijui saa 1, sijui saa 2 usiku, sijui saa 1. Nikaambia nyie acheni maujinga hayo. Kwa nini? Kwa sababu wengine wako bize bize, wanafanya wewe kwenye kumtumikia Mungu kuna ujinga huo? Moyo ambao haujaharibika kuna ujinga huo? Hakuna hiyo kitu. Ukiona mtu anajitetea sana, wala si kwamba yuko bize. Bize yake moyo wake umeshaharibika na hawezi akamwona Mungu kwenye maisha alionayo. Wewe dada, una mtoto, una chochote, leo useme eti niko bize. Shame on you. Uko bize wewe au moyo wako umeharibika wewe? Uelewi hata unachokifanya. Inawezekana hata sifa yenyewe hujui maana yake. Sinaongea na mtu aseme amina hapa. Shika mkono jirani uliyekaa naye, unaelewa, unaelewa. Unaelewa. Mtu ambaye moyo haujaharibika, neno la Mungu lile huwa linamfanya kuwa na kimuhemuhe. Anatamani akifanye cha Mungu. Na ndio maana kuna mtu hata usipopangwa kuhubiri unasikia mbona kama anaumia, lakini kuna mwingine shauri yao.
Hata wasiponipanga shauri yao. Hata mkimfuata nasikia sijajiandaa, la mtumishi, sijajiandaa. Jiandae basi. Hebu basi nipe masaa mawili hivi alafu nitakupa jibu. Pumbavu wewe, moyo huu umeshaharibika wewe. Biblia inasema wewe tayari wakati unaokufaa na usiokufaa.
Na usiokufaa.
Wewe ukajiandae kwa ajili ya lini? Ushaharibika wewe. Na ndio maana kuna watu wanataka muimbe hapa tuwapigie makofi kana kwamba mmetufurahisha mno. Jamani, jamani, vipi mmesikiaje uimbaji? Wala hatujakuelewa. Hiyo yote ni kufanya kwa kujikinai. Wewe imba kwenda. Au utasifiwa na Mungu mbele ya safari kule. Unataka tukusifu sisi kwa sababu gani? Hatujakuelewa kwanza. Na sisi hatuwezi kukuelewa kwa sababu hutuimbii. Unatuimbia sisi. Unataka tukusifu wewe nani? Who are you by the way? Mtu yeyote anayetaka kupewa maua wakati anatekeleza jambo linalohusu maisha yake, moyo wake unaharibika. Semeni amina. Kuna mtu ananielewa? Seme amina hapa. Fanya. Biblia inasema mfanye, sio kwa sababu mnafanya kwa watu. Fanya kwa sababu unafanya kwa Bwana. Kauli yangu moja, kuna mtu ilimuudhi na Mungu mpaka ilibidi aje kuniambia. Kauli yangu ya hivi, kwenye maisha yangu mimi sitaki wewe uwe fursa yangu. Wangapi mnaikumbuka hiyo? Mnaikumbuka eh? Kuna mtu ilimuudhi. Mimi nilichokuwa nakimaanisha, wewe siwezi kukufanya ukawa fursa nikakutetemekea. Ehe, kwa hiyo nikawa nakwama unga nakuja kwako, nakwama nini nini nakuja kwako, siwezi. Si hata kama ungekuwa na hela zimemwagika Tanzania nzima, siwezi. Siwezi. Kwa sababu nitakuua nikifanya hivyo. Lengo, nia yangu ilikuwa njema, wala siwaudhi. Ila wewe ndio unataka Pastor Paul ujue Pastor Paul kwangu ni fursa. Unanielewa bwana? Sababu mimi namwakilisha Mungu. Sasa wewe ukikwazika, tafsiri yako unaniambia wewe ni mkubwa kuliko Mungu. Nikaambiwa na Mungu, huyu mwanao huyu ameharibika moyo kwa sababu ya neno hilo. Hilo. Kwa hiyo ulitakaje kwa mfano wewe? Yaani ulitaka mimi nikupigie magoti wewe kwa sababu ipi? Yaani mimi nisimame niseme kwa kweli bila ninyi mimi maisha magumu. Mimi Pastor Paul, mimi huyu. Otherwise Mungu hajaniita. Kama ameniita, hata bila ninyi maisha yangu yatakwenda. Hata bila wewe maisha yangu yatakwenda. Semeni amina. Na nikagundua, kumbe huyu moyo ume nini? Umeharibika. Anataka mimi mchungaji niwe naenda kwake na shinda naangalia TV. Yako machungaji ya hivyo. Linaenda nyumbani kwa mshirika, linakaa pale, linaletewa chai. Jamani, mpelekeni baba chai. Unaletewa pale saa 4, umenyosha miguu kwenye kochi la mshirika. Mama pale anapita mwenye hiyo familia, baba, ngoja tuhangaike hangaike sasa, tusubiri hapo baba, usijali. Anarudi tena. Umenyosha miguu mchungaji kwa mshirika wako, unasubiri kula. Pumbavu wewe, hujui aliyekuita. Mimi hiyo siwezi kuifanya hata mnune, siwezi kufanya. Siwezi kuja mimi kwako eti nakuja kusubiria ugali. Huyu bwana anajua naingiaga kwake kama kakakuona. Pa pa. Ili mradi nimetumwa pale nasema neno la Mungu natoka. Juisi zilikuwa zinanifuata kwenye gari, mashahidi hapo. Mimi sitaki ujinga huo. Mwisho nianze kukukosoa umepika vibaya. Hapana. Mimi naelewa ninachokifanya na ndio maana tuko hapa. Sema amina. Sema amina. Nikaonana na mtu mmoja hapa barabarani, sisi tulikuwa na nani, sisi wewe ni au nani? Mchungaji anakwenda kushinda kwenye genge la mshirika. Genge sisi tulikuwa na wewe. Genge la nyanya, sijui na nini, anazunguka siku nzima. Nyanya zinaliwa, ni mbichi zile, pumbavu wewe. Unazunguka kwenye genge la mshirika, umeharibika moyo. Mimi hapana. Hapa mimi na wakurugenzi wa makampuni yao wako hapa. Wako na wala siwezi kusema kwa sababu ni siri yao. Nisije kuonekana natoa siri za watu.
Wakurugenzi wa makampuni matajiri wako hapa. Wakinihitaji naenda kwa sababu niko available. Sasa haina maana kwamba mimi napatikana kiurahisi. Ukiniona mimi nakuja kwako haina maana ni mwepesi kiasi hicho. Kuna mtu ananitafuta na anipati, na akiniambia nakataa. Nilipata mtu mmoja hapa, ni tajiri, ni mshauri wa rais wa kilimo mkubwa, ana mapesa mengi. Alikuwa tu nashangaa anatuma, hello baba, tiketi ya ndege hiyo, na kila siku anatuma Jumamosi ili wewe Jumapili uwe huko aliko. Nikasema usi mpango wa giza. Tiketi ya ndege kila Jumamosi. Mwingine hapa hata ndege hujawahi kupanda, afu moyo umeharibika, utaipanda sasa? Utakwenda kuipanda wewe? Kwa sababu ukiipanda mle utasumbua watu. Kuna watu hao wanapanda wanashikilia watu mwanzo mwisho, saa 1:30 ameshikilia mguu wa mtu. Moyo umeharibika, umejaa BP. Sikutani. Kule juu kule kunatisha kule, mpaka kwenye moyo thabiti. Wewe unanitumia mimi tiketi kila juma ngapi? Kuna siku alituma nika cancel, aka cancel, tukaenda na jamaa na IST yetu. Tuliendesha wenyewe mpaka tukafika anapotaka twende. Tukamaliza maombi tukageuka siku hiyo, kesho yake asubuhi. Nikamwambia sikiliza, mimi sio miongoni mwa wachungaji malofa. Unamtaka anakuja kwa sababu na hela, ikakuue wewe hela yako. Mimi sina huo mpango. Useme amina kama unanielewa. Nalinda moyo usiharibike. Yako mambo yanaharibu moyo, mafedha, vidada, kama ni mhubiri wa kiume, vidada vile, mapendo. Ndio maana kuna madada walikuwa wahubiri wazuri, wamekanyagwa mpaka hawana hamu. Huwezi ukahubiri tena, hata ukisema unasikia jamani Yesu ana huruma. Unanena kwa lugha katikati ya mahubiri kwa sababu kuna watu wamekukanyaga wewe, moyo hauna amani. Kila ukipangwa upendo, unapangwa nini? Mungu amenipa leo nifundishe upendo. Unatupiga tunakuacha wiki mbili, tukikupanga tena upendo. Ulishaharibika moyo. Kuna watu walishakukanyaga. Sikiliza, ukiona watu hawakupendi ujue wewe ndio umeshaharibika moyo. Mshike mkono jirani uliyekaa naye. Ndio ukianza kuhisi watu hawakupendi pendi, wewe ndio umeharibiwa moyo wako. Unataka kushinda hiyo hali? Unataka kushinda hiyo hali? Unataka kushinda hiyo hali? Wewe usijali mtu. Usijali mtu. Usijali mtu hata akikuongea. Unakuta anakufanya hivi. Anakuteta na anakusengenya na unamsikia. Achana naye. Na utaumia kwa muda, lakini futa. Achana naye. Yule ndo ukubwa katika imani. Biblia wanatheolojia wanasema ukubwa wa imani sio kukaa kanisani muda mrefu. Unaweza ukakaa humu miaka yote na bado ukabaki bogus, huna akili, upo tu, shetani anakuonea na mafua tu. Unapiga tu siku ya ibada, siwezi kuja baba na mafua. Umesharogwa. Ukubwa wa mtu ni uwezo wa kuhandle pressure. Ukubwa wa mtu ni uwezo wa kujizuia katika mambo unayokutana nayo. Usibaki kulaumu kijana. Huyu kijana jamani aliniumiza mwaka juzi. Yaani huyu baba nyewe mumuone tu. Alisha kukataa, endelea na maisha mengine. Mbona yapo? Nilishakwambia wakikukataa Gilgali, nenda kwa Katunzi. Wewe una shida gani? Mtu yeyote ambaye moyo wake hujaharibika, hata kama ni kijana, umekachumbia kadada kamekusonkola. Ehe. Na wewe kweli ukiangalia kwenye ulimwengu wa roho ulivamia. Kwamba hapa nimevamia wala sijasikia rohoni hapa. Nimevamia. Achana naye. Msalimie kwa amani kabisa, wala usionyeshe kuumia. Wewe unakaa na kitu kwa sababu umekataliwa. Mbona Yesu mwenyewe alikataliwa na watu wakataka kumrusha kwenye korongo kule? Wewe unaumia kwa sababu moyo wako umeharibika.
Unataka nini ile? Unataka huruma. Unataka dada kuonee huruma. Ndio maana unajitambulisha, mimi sina wazazi, inamhusu nini? Kwani unaenda kuoa na wazazi wako? Unajidunisha kwa sababu fikra yako imeharibika. Kukataliwa, mbona tunakataliwa tu? Mbona tunakataliwa tu? Dada akakuangalia kama hii sio type yangu, akakukataa. Na yeye ana choice, usimlazimishe. Na ndio maana vijana waliniuliza swali, wakasema hivi, nataka mnisikilize, litawasaidia. Kaka kaniambia hivi, baba, kwa nini mimi nikimpenda binti nisimlete kwako? Kabla ya kumwambia nimlete tu, alafu nije nimwambie mbele yako. Wanataka kukabia juu, sio? Hao wanataka kukabia juu. Na niliwaambia wazi, sikuwaogopa. Nikamwambia huo ni mpango wa domo zege. Mtu asiyeweza kuongea mambo akaeleweka, tu ana kigugumizi, hawezi kutafsiri vitu. Kwa hiyo unataka kujumbane mtoto wa kike hapo mbele yangu ili upatie pale advantage. Mlete kwangu ukiwa umeshakamilisha mambo. Naongea na mtu mmoja aseme amina hapa. Nenda jieleze akuelewe. Alafu niletee huku. Mimi kazi yangu ni kukubariki. Mafuga majitu yana hofu hofu.
Maoga.
Lakini na wewe dada ulioko hapa, kwa sababu kuna mtu mmoja alikuumiza, usiwe mtu unaropoka tu. Dada wa watu kaka wa watu ana nia njema, wewe hata hutaki kumsikiliza. Ukimuona tu, yani huyu ananizoea, huyu ananizoea, hakuzoei, ana jambo. Wewe unamzuia kwa sababu moyo ulishaharibika. Nataka mioyo yenu Bwana ibadilishe leo. Sema amen. Moyo ulioharibika huwezi ukatafsiri mambo katika wema. Hapana. Hata kama ni jambo jema linakuja, huyu mtu hawezi kulileta kwenye wema. Na ni hayo ni makundi matatu ya watu ya udongo ambao ni mbaya, ya moyo ambao hautoi tafsiri ya matunda.
Umeharibika.
Moyo wa kwanza mbegu haingii kabisa. Moyo wa pili inaingia, lakini ni kwenye mwamba. Nchini huku kuna jiwe, hajawahi kubadilisha moyo wake. Tatu, miiba. Umeokoka ukahubiriwa, lakini neno lako ili kasongwa na maisha na maisha. Na maisha mchungaji, maisha magumu mchungaji, tunapambana duniani hapo. Wewe utapambana, utaweza? Utaweza wewe? Ndio maana hata hawa duniani wanaoambia hivyo wanaangukia kwa waganga wa jadi ili wasaidiwe maisha, na kule wanaishi kwa neno, wanaambiwa na mganga kafanye hivi na hivi na hivi. Kanisani ndio sehemu ya kurahisisha maisha yako wewe. Unapambana mwenyewe, utaiweza hii dunia ndugu yangu? Ndio maana umeanza na karanga zikafeli, ukaona sawa nipandishe ndizi zikafeli, ukaona sawa ukapandisha hiki na kwa sababu wewe unafanya vitu bila kufikiri, unajiendea. Naomba mtaji shilingi ngapi? 30,000. Hey, mpaka anayekupa anajiuliza huyu anaenda kufanya biashara gani? 30,000? Unaomba 30,000 kwani? Naomba 30,000 baba mtaji. Yaani mimi mwingine 30,000 mbali. Mimi nikipata 10,000 nitaanza kupika vitumbua. Sio nani, unapikaje vitumbua wakati wewe mwenyewe una njaa? Hivyo vitumbua vitapona hivyo? Ndio jiulize. Kitumbua ni kitafunwa. Wewe ndio umekipika na hauna mbadala. Vitumbua labda viko 50, unauza mia mbili, mia mbili. Sawa sawa na shilingi ngapi? 10,000. Tuweke basi umevipika kitaalamu sana 500. Kitaalamu sana.